Right now ni time ambayo bwana harusi na bibi harusi wanatimba ukumbini, lakini tutapata nao story sehemu husika, sehemu ambayo tutafanya mambo yetu, au sio? Inakuwaje mzee?
Fresh dad.
Karibu sana, tunakaribia maeneo hapa, karibuni sana.
Asante.
Yeza, mimi naitwa Mwanamboka_255. Issue ndo kama hivi inavyopata kuendelea nini, tunakiumanisha ile kinomanoma, moto tunauwasha ile kinomanoma, au sio? Familia ndo kama unavyopata kuona nini, bwana harusi pamoja na harusi wake wamewasili kwa namna hii ama nyingine. Mimi nianze na bwana harusi kwanza, hongera sana mzee.
Asante brother.
Hongera, umependeza mzee.
Asante tena sana.
Yeah, hongera pia kwa kufunga ndoa siku ya leo.
Asante brother.
Kufunga ndoa ilikuwa ni moja kati ya ndoto zako au ilikubidi ufanye tu hivyo?
Hao mtoto wa kike amenishawishi sana kufunga ndoa brother. Haikuwa ndoto yangu.
Okay.
Yes.
Alikushawishi au ilikuwa ni ndoa? Mbona umemix vitu hivi?
Haikuwa ndoto yangu kufunga ndoa, lakini amenishawishi mpaka nimefunga ndoa.
Okay.
Yaani na mapenzi ya dhati kwa sababu chochote anachoniambia nafanya brother.
Right.
Yeah.
Lakini sijawahi kuingia kwenye ndoa, ila nasikia ndoa ina mambo mengi sana. Timbwili timbwili za ndoa kaka, utawezana nazo?
Brother, mimi akinizingua tunazinguana brother.
Right.
Sina mama kubembeleza, mimi sio mtoto wa kike brother. Nikae nabembeleza bembeleza.
Okay. Yeah.
Watu nadhani wananijua. Yes.
By the way, ndoa za wasanii zimekuwa ni ngumu sana kudumu. Upande wako wewe na Dogo Zuu, tutegemee mnaenda kwa muda wa miaka mingapi pengine?
Ataishi sana kwa sababu mimi na yeye sidhani kama kuna utengano, kwa sababu kazi tunafanya yote kwa pamoja, kila kitu tunakifanya kwa pamoja, sidhani kama kuna utengano.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa ni mshirika mzuri wa shooting zenu, namaanisha Star Girls, lakini pia wewe ulikuwa unasimama pale kama CEO kusimamia shooting A to Z, sawa? Na asilimia kubwa wewe ulikuwa ni mtu ambaye unamshawishi director kutengeneza teki ambazo ni bomba. Ina maana ulikuwa ni mtu ambaye unamwachilia sana Dogo Zuu kuwa huru kwenye mambo yake ya shooting. Leo amekuwa ni mke halali wa Nyago. Tutegemee Nyago kumkataza mke wake kutokushuti baadhi ya teki, yani kumzuia bwana, kuanzia leo mimi staki mke wangu, mimi sitaki ushuti teki fulani, sitaki ufanye hiki, sitaki ufanye hiki. Tutegemee kitu kama hicho kutokea kwa Nyago.
Inawezekana kutokana na kazi aliyopata. Labda ni kazi ambayo sielewi, lazima niwe hivyo, lakini kama sio kazi ambayo ni kazi ambayo naielewa, itakuwa ni fresh tu fresh, kwa sababu naelewa ni biashara. Anafanya biashara, yes.
Okay.
Samani kwanza mzee wangu, samani kwanza hapo kwanza mzee wangu.
Okay. By the way, poa. Kwa kumalizia nisiwapondee sana muda hapa nini, maana watu ni wengi jao. Poa. Kwa kumalizia, ni kipi ambacho tofauti na ndoa na tofauti na Kirui First EP, kipi tukitegemea usiku wa leo kutoka kwa Nyago?
Ndoa ilikuwa imepangiliwa na Kirui Fest ni kama zawadi ambayo tunaenda kuwapa mashabiki zetu na familia zetu. Kwa kikubwa mimi nataka tu watu wajue kwamba mbuzi imechukua jiko na mbuzi vile vile inaachia EP. Kwa kikubwa naamini watapokea ngoma zangu kwa ukubwa, kwa sababu mke wangu tena kanifanyia ngoma ambayo nimeipenda.
Right.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo naamini watapenda kila kitu. Maandalizi yako fresh, kila kitu kiko fresh.
Yeah.
Yes.
Okay. Mimi naona bibi harusi kama amepoa sana.
Lazima aingie kwanza ndani utamuoji baadaye.
Okay, basi poa. Tutapiga mastori humo ndani ndichi kwa ndichi, nisikuchukulie time sana. Bana, lakini kwa outfit vipi? Kwa kumalizia, sorry lakini.
Angalia tu blaza. Mimi ni bisho. Nimefunga ndoa kibisho.
Right.
Unaona kwa kila kitu changu ni bisho. Angalia kichwani blaza afu utaniambia. Kwa mimi sio mbembe sana, japokuwa mimi ni mbembe halisi.
Right.
Yes.
Basi mastori mengi tutapiga baadaye, ni kuachie time ukaenjoy, au sio?
Asante blaza, tuoneshe njia maana hata njia sio yenyewe tuelewe.
Okay, ya ndo kama hivi nini? Mabrandi tunaishi zetu, tunaondoka na harusi wetu, au sio? Tunaondoka na harusi wetu. Yes. Tuishi zetu. Tunaondoka kama hivi nini? Hivi ndivyo harusi anavowasili hapa. Bana, ukumbini tumeingia kama hivyo, sawa? Kama unavyopata kuona nini, hivi ndivyo tunavyowasili ukumbini hapa. Tumekuja kushow love, au sio? Moto ni ule ule, upendo ni ule ule. Mimi nawashukuru sana wote ambao mnaendelea kushow love, lakini pia nawashukuru wote ambao mnaendelea kuifuatilia Alobo Vibes TV. Mimi naitwa Mwanamboka_255, nipo makini kukusogezea kila kinachojiri humu ndani. Humu ndani wapo mastaa kibao, humu ndani kuna mambo kibao, humu ndani kuna mambo na mambo na mambo na mambo tena. Na kuachia time ya kusikiliza magoma kama unavyopata kuona nini. Umeme na moto ni ule ule, tunavaibika alafu tunafanya mambo ya kufanya, right.
Anaitwa CEO kutoka Bisoshi Team akiwa na Queen First Lady ndani ya uwanja kabisa. Nakubali kuna jamaa wa kazi ambaye ni mshangwera wake, lakini nakubali wamewasili ndani ya mjengo. Wapi Bob? Man, umependeza sana. Wish all the best for Bisoshi team. Haya jamani, tupige makofi nyingine tena tafadhali, makofi makubwa. Niite Black Baron, nafanya kazi kama hizi za website. Oya jamani. Oya jamani. Ah, mzee anaitwa CEO. Unaweza kumuita Bebero. Anaitwa Bebero. Watupige makofi kwa Bebero, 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 Bebero. Akiwa na First Lady. Mimi nimemwongezea hilo jina, anaitwa First Lady. Dogo Zuu. Bembe Girl, majina yake hao. Imetimia, yupo ndani ya ushungi. Mzee baba amejikaza, amepiga kabisa, ameulamba mtanashati na kupali. Utafikiri kama sio Bebero vile. Oh, piga makofi kwake jamani, piga makofi kwake, amependeza. This bro, we do like this. Wale ambao walikuwa wanasema it's okay ndio haya sasa. Ni kijani, weusi, weupe mpaka wachanganyikiwe. Oya. Mpaka shobo, au sio? Picha, tushike picha, tunaendelea na vipindi. Tunashika picha. Wapi Mr. Nine? Nakubali mzee wa kazi. Kazi umeifanya. We do like this. Walisema itakuwa inakuwa. Ni muda wa picha jamani, kwa ajili ya wenyewe tu na kuchukua baadhi ya matukio, kurekodi yale ambayo yapo. Tuko na dogo mzee wa kazi ya Alobo TV, ni mdhamini mkubwa sana ambaye amempush mzee wa kazi anaitwa Founder TZ, amempush sana. Lakini pia nakubali mzee ambaye amefanya sauti ya Founder kike anaitwa Speed Peter, hapana Speed, Speed. Yeye yuko Speed. Sasa jamani, tayari tumeanza rasmi kabisa, na tungeomba wageni wetu wasikae chini kiustaarabu kabisa, tusikilize kile ambacho kimepangwa kwa ajili ya sherehe. Jamani, wamependeza au hawajapendeza?